Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 9 mwaka 2022. Moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udondozi. Bila kupoteza wakati, tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, viongozi 500 wa dunia wamzika malkia wa pili, mazishi yake yatajwa kuwa ya karne. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika kigogo polisi matatani wachia watuhumiwa 19, habari katika ukurasa wa pili. Daraja la JPM kukuza uchumi kanda ya Ziwa, habari ni katika ukurasa wa 4. Mpango aita wa Tanzania wa diaspora kuwekeza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa agiza mabalozi kusaka masoko, habari katika ukurasa wa 4. EU imepotoshwa bomba la mafuta, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mbaroni akidaiwa kutapeli milioni 150 za magari, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumanne ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, operesheni mpya polisi yageukia ununuzi wa mali za wizi, wale waliotajwa na watuhumiwa 135 wanaodaiwa Panya Road, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika kigogo polisi adaiwa kutorosha walionaswa na mali za shilingi bilioni 2.2, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Rostam mmiliki mpya ndege za Coastal, habari ni katika ukurasa wa 24. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Mwananchi ni bei ya nafaka kilio kwa ufugaji kuku, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Mwalimu afungwa maisha kwa ulawiti, habari katika ukurasa wa 3. Panga pangua yashika kasi TPA, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika kikosi kazi cha Rais Samia chamtia hofu Profesa Lipumba, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Majira yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele Jumanne ya leo ni Samia aimarisha fursa uwekezaji. Waziri Mkuu Majaliwa awaeleza mabalozi jinsi alivyosaidia kwa kiasi kikubwa kuimarisha mazingira ya uwekezaji nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Kwenye Road 135 mbaroni, vituo vya polisi wazi saa 24, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Bilionea wa India wa pili kwa utajiri duniani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Majira limeandika mazishi ya malkia yaweka rekodi mpya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazame gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni moto wa washo kwa Panya Road, mikakati 7 kuwakabili ya soko, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Kuku sasa wanaadimika sokoni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Samia shiriki maziko ya Malkia Elizabeth, habari katika ukurasa wa 25. Lakini pia gazeti hili limeandika mkurugenzi mwingine wa PSSSF matatani matumizi ya milioni 200, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika mshtuko sensa aomba kuhesabu watu kwa dola milioni 500, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Kesi ya kupinga tozo kunguruma mahakama kuu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Sababu mtihani la 7 kufanyika Septemba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye habari za michezo na burudani, ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Zuchu ataka ligi na wanaume, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba hesabu zetu kwa Diagosto, habari katika ukurasa wa 32. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Na sasa tutazame gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni tozo zaipasua CCM, serikali iwasilisha muswada bungeni kwa dharura. Job Ndugai, Mwigulu, Zungu bado wanyoshewa vidole, habari katika ukurasa wa 4. Kuta za JPM waangukiwa kitu kizito, watalazimika kuvunja benki kuzinunua, wapendekeza wauziwe kwa milioni 15 hadi 17, serikali yafunguka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika Malkia azikwa pamoja na mumewe, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Panya Road 135 wanaswada, habari katika ukurasa wa 3. Kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Raia Mwema kwenye habari za michezo na burudani limeandika Simba Yanga saka rekodi mpya CAF. Habari ni katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Na sasa tutazame gazeti Tanzania Daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kishindo kamati kuu Chadema, kikao cha siku mbili chaja na maamuzi mazito. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika mfumuko wa bei za vyakula balaa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Ofisa upelelezi mbaroni waachia wahujumu uchumi, habari katika ukurasa wa 6. Ajali ya ua 6 ya jeruhi 20 Kiteto, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Kijiji cha pata maji baada ya miaka 60, habari katika ukurasa wa 6. Kesi ya Zumaridi yadondosha mtu mahakamani, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika kanisa Katoliki nchini laonya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Gazeti hili likiandika Simba ya mnasa Morocco, habari katika ukurasa wa 16. Gazeti Tanzania Daima likiandika kamanda Kanyota wa Panya Road adaiwa kuuawa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uwezeshaji kiuchumi. Serikali yatumia shilingi bilioni 903 zimetumika katika mwaka wa fedha ulioisha za wanufaisha watu milioni 5.9 nchini. Pia yatoa shilingi bilioni 120.6 kwa kaya milioni 1.2 katika mpango wa TASAF bara Zanzibar. Ni mwendelezo wa dhamira ya Rais Samia kuwawezesha wananchi kiuchumi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika vita dhidi ya ugaidi ya shika kasi, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia ashiriki maziko ya Malkia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Chongolo miaka 50 ya manufaa CCM CPV, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Dr. Mwinyi aeleza faida za ujio wa madaktari wa Israel, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Walioua askari nao kunyongwa hadi kufa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Maagizo ya Majaliwa kwa mabalozi wapya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Nalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Zeeka yaanza kukunjua makucha, yapandisha kizimbani watuhumiwa 15, ni kutoka ZRB, Wizara ya Ujenzi, Mtakwimu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi awashukuru madaktari wa Israel, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini gazeti Zanzibar Leo limeandika Majaliwa wataka mabalozi kuhamasisha uwekezaji, habari ni katika ukurasa wa 3. Mazishi ya karne Malkia Elizabeth wa pili, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazama gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vituo vya polisi da saa 24 ni mkakati wa kuendelea kupambana na makundi ya uhalifu maarufu Panya Road. Operesheni maalum ya zuia wahalifu ya kamata 135 ndani ya siku 4. Wamo wanunuzi wakubwa watano mali za wizi, uchunguzi waendelea. Habari katika ukurasa wa 4. Dr. Mpango kumwakilisha Rais Samia Umoja wa Mataifa, habari katika ukurasa wa 6. Ajali ya ua 6 Kiteto, watano wajeruhiwa, habari katika ukurasa wa 5. Ujenzi wa hospitali ya rufaa Rukwa watengewa bilioni 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Chongolo asisitiza umuhimu ushirikiano CCM VCP, habari ni katika ukurasa wa 5. Jamvi la Habari limeandika Rais Samia aimarisha fursa uwekezaji. Waziri Mkuu Majaliwa awataka mabalozi wahamasishe masoko na uwekezaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Hatua hii sasa ndiyo mtatuelewa, Namungo yaipa Simba mbinu Angola. Lakini pia gazeti hili limeandika Mayele Tuisila kumvaa Ibenge, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mechi hizi zinatarajiwa kuchezwa tarehe 7 Oktoba pamoja na tarehe 14 Oktoba. Gazeti hili limeandika kocha Mgunda awashtua Simba rekodi za mbeba, awavuruga wazungu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika wanabeba hawabebi, Arsenal wazua mjadala mbio za ubingwa EPL, habari katika ukurasa wa 18 hadi ukurasa wa 19. Ligi kuu bara kesho Jumatano, Geita Gold versus Singida Big Stars, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti likiandika ligi kuu England Jumamosi Oktoba 1, Arsenal vs Tottenham ni saa 8:30 mchana. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwambusi kicheko Ihefu, sasa msikie Masud Juma, hadithi mpya ya Msala. Vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Kata kiu ya michezo na burudani, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jumanne leo ninalo gazeti Sport Extra yenye habari iliyopewa kipaumbele ni imekwisha Yanga Mafia, Nabi atumia dakika 90 kuwasoma Al Hilal, apata mbinu zao, awafungia kazi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mgunda tishio, awakimbiza makocha wazungu Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hapa pana rekodi za Zan Pablo pamoja na Gomez na Juma Mgunda. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Sport Extra limeandika dogo wa miaka 15 aweka rekodi Premier. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bosi Simba waingia chimbo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Firi ampa vyeo Chama. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika Kisa Ibenge Mayele Aziz Ki waongezewa maufundi Yanga Sports Club. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika msimamo ligi kuu Tanzania bara, na hapa ni top 4 ligi kuu bara, Yanga Sports Club ikiongoza na alama 10, Simba na alama 10 na Namungo na alama 10, huku Azam wakiwa katika nafasi ya 4 na alama 8. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya.